Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Steven Nyerere na Mfalme Zumaridi. Moja ya video ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ambayo Steve yake alifanya interview siku ya jana na kusema kwamba laiti kama yeye angelikuwa ni kiongozi, mpaka tunavyoongea sasa hivi Zumaridi angelikuwa ndani, angelikuwa ashakamatwa na polisi na kuwekwa lupango. Video hiyo imeungwa mkono na watu wengi sana. Maneno ambayo ameongea Steven Nyerere yamewagusa sana, na sisi tukasema hebu acha tutazame moja ya video hii hapa.
Ningekuwa kiongozi samahani, lakini ningekuwa kiongozi wa nchi hii, Zumaridi angekuwa ndani sasa hivi.
Kwa sababu
Namba moja, chezea vitu vyote, usichezee hisia za watu, usichezee dini. Dini ina hisia ya, ina feeling ya mtu. Unapodanganya umma kwamba umepaa, umerudi, umekutana na Yakobo, umefanya sijui nini, uongo uongo, umeshanielewa? Hivi unategemea leo mtoto wangu narudi nyumbani kwa jinsi make watoto wetu wapo kwenye social media, akuulize baba, kumbe mbinguni tunaenda hivyo kirahisi hivyo, tunapaa tu, kumbe mbinguni kuna magorofa. Sawa, unasubiri nini baba kupaa ukarudi ukanihadisia? Unategemea tunamjenga mtoto mwenye hisia ya Mungu? Kuna hofu ya Mungu tena hapo? Kutakuwa hakuna hofu ya Mungu. Namba moja. Namba mbili, umeshanielewa? Namba mbili, kinachoniumiza zaidi, why kabisa kabisa, tunakuwa tuna mapasta ambao amegombana na mke wake, kesho pasta; amefilisika, kesho pasta. Alikuwa ukiwa dalali, kwa sababu sifa pasta ni kubwabwaja nyingi, sijui umeelewa. Umekuwa dalali, kesho pasta. Lakini kinachoniumiza tukimsema Zumaridi, wanatokea mabogas broin, wale kuku broin, wanatokea mabroin, broiler, mnaita broiler.
Broiler.
Wale mabroiler wanatokea wanasema siku za mwisho Mungu alisema watatokea manabii wa nini? Wa uongo. Kwa hiyo nyinyi kumbe mnasubiri manabii wa uongo ndio mchukue sadaka muwapelekee, wakati nyinyi mnatoka Kurasini kufika mpaka Mbezi ya miguu mwende mpeleke sadaka. Mwenzenu akitoka hapo anavogu, mnasema eti mnapelekea fungu la ngapi? Turudi kwenye imani zetu za dini za kweli. Dini imekuwa biashara. Leo nimesema kitu kimoja, nitafutie Muislamu mmoja. Hii wameanza kutukonvince wange tupende Uislamu.
Na umeandika hivyo vile.
Wameanza kutukonvince wange tupende. Nitafutie Muislamu mmoja ambaye anasema mtume, wala asiseme tu kwamba mtume yuko, nimeenda kwa mtume juu. Aseme tu nimemwona mtume Mtwara. Aseme tu hivyo. Atasomewa Alubadili Alfataa, haijawahi kutokea. Hata amka asubuhi shingo imepinda, kichwa kinacheza chenyewe, yeye ndo anakata roho bila kupenda. Umenielewa bwana? Sasa anatokea yule Zumaridi anasema kuna magorofa, kuna magari aina yake. Tumekaa tu tunamwangalia kama mazuzu. Ukiuliza nini unaambiwa Pastor Zumaridi. Katoka wapi? Na ndo maana wenzetu Rwanda huwezi kuwa pastor bila kupata nini kutoka kwenye mamlaka husika. Umeshanielewa? Sasa sisi, mimi naiomba serikali, hawa watu wanapotesha watoto wetu, wanapotosha watu kutokuwa na hofu ya dini. Umeshanielewa? Ndugu zetu Waislamu, huwezi ukaona upumbavu huu wakauangalia. Waislamu hata wa chini anamheshimu Alhaji, anamheshimu imamu, imamu anamheshimu mdogo. Madrasa zinaheshimika na nini, unaona kabisa wanaheshimu msafu wao, wanaheshimu kauli zao thabiti.